Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa, hii hapa. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Zuchu ampiga mkwala mzito Diamond Platnumz na akimwambia kwamba kwa haya ambayo unayonifanyia Diamond, mimi nimeshachoshwa kwa sababu nimekuwa nikikuvumilia kwenye shida na raha, lakini bado inaonekana mwenzangu hauna ile misingi na misimamo iliyo imara. Nimekuwa nikijitoa kwako, lakini bado kuna vitu haviko sawa. Sasa sijajua ni vitu gani ambavyo unavyotaka mimi nifanye ili wewe uweze kuenjoy na kufurahi pia, kwa sababu kuna mambo mengi nimepitia katika maisha yangu na nimekuwa moja kati ya mtu ambaye natamani kuweza kuona maisha yako yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini leo hii naona thamani yangu haipo tena. Niambie ni kitu gani ambacho unachokitaka katika maisha yako ili niweze kufikisha hawalau hata ile hatua kubwa ya mimi kuweza kukulizisha. Leo hii umekuwa ukinizalilisha kuishi na wanawake au na mabinti wadogo ambao hata kwa level yangu niliyokuwa nayo hawanifikii. Kiukweli hili jambo linaniumiza na linanikatisha sana tamaa kwa maneno ambayo unayoyasikia mitandaoni na mitaani pia. Kiukweli hata mama yako mzazi aliweza kuliongelea hili na niliweza kumfikishia ujumbe, lakini naona kabisa kuna vitu kwa upande wako bado haujaweza kuvimaliza, na kwa upande wangu naumia sana kuweza kuona kila wakati nimekuwa mtu ambaye nazalilishwa mitandaoni. Kiukweli naumia sana na natamani kuweza kusolve haya yote ambayo yanayotokea katika maisha yangu, kwani nimeshachoka. Na pia tuliweza kuona wifi yake ambaye ni Esma Platnumz aliweza kumpigania sana na akimwambia kwamba mimi binafsi nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu huu ujinga ambao anaofanya Diamond Platnumz umezidi sasa. Nimeshachoka kama mimi dada yake, hili jambo nitalisimamia bega kwa bega kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu naona kabisa tukiendelea kumchekea huyu atatuletea watoto wengine ambao hawako katika mipango iliyo bora. Kwanza maisha yenyewe hakuna, lakini yeye amekuwa moja kati ya mtu ambaye natamani kuweza kuona kila wakati anazaa na wanawake wengine ambao wasiojielewa wala kujitambua, hususan kama Rita. Hivyo ni bora tu na hata hiyo mimba yenyewe ameweza kuitoa. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Esma ameweza kuongea kwa uchungu na amechoka kabisa kwa vitendo ambavyo anavyovifanya kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, na ametaka kuweza kuamua kufanya maamuzi makubwa ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wa bibi Zuhura. E bwana, mambo ni mengi sana, mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.